Exodus chapter number 14. Ningelitaka tutasoma mistari, baadaye tutaruka mahali pengine. Ningeomba tusome mstari wake wa 21, mstari wa 21, chapter number 14 verse number 21. Maandiko inasema ya kwamba then Moses stretched out his hand over the sea, and all that night the Lord drove the sea back with a strong east wind and turned it into dry land. The waters were divided. Verse number 22, and the Israelites went through the sea on dry ground with a wall of water on their right and their left. Bwana apewe sifa. Ya Kiswahili unaweza ukatuwekea, na inasema hivi: Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Bwana apewe sifa. Huu ni wakati ambapo wana wa Israeli already wamefika katika ile the Red Sea, na maandiko inasema ya kwamba walipoangalia ama walipokuwa katika hii safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi, maandiko inasema ya kwamba wakawa wamefika katika nchi ama the Red Sea, na walipoangalia nyuma waliona jeshi la Farao wakiwa wamewafuata, na walipoangalia mbele wakaona hakuna mahali wanaweza wakapitia. Lakini maandiko inasema hivi, ukiangalia pale juu kuanzia mstari wa 11, maandiko inasema hawa wana wa Israeli wakaanza kunung'unikia Musa na Mungu na kumwambia ya kwamba si tulikuwa tumekuambia afadhali tungelikaa katika nchi ya Misri, afadhali tungewatumikia hao wa Misri. Lakini Musa alipoangalia manung'uniko yao akawaambia, simameni imara mkauone wokovu wa Bwana. Na hapa maandiko inasema ya kwamba Mungu, wakati ambapo Mungu alipoangalia wana wa Israeli akamwangalia Mungu. Musa alipoangalia wana wa Israeli na baadaye akamwangalia Mungu na akasema ya kwamba, ama akalilia Mungu, naye Mungu akamwambia, kwa nini unanililia mimi? Waambie waendelee. Na hawa watu ambao wanaambiwa waendelee mbele, kuna kaka na kwamba hakuna matumaini. Lakini mchana wa leo nimekuja nikuambia ya kwamba kuna wakati ambao Mungu anaingilia. Bwana apewe sifa. Kuna wakati inamfika Mungu anaingilia, na haikujaji tu kila wakati, lakini huwa inakuja katika wakati ulio wake. In the book of Isaiah chapter number 60 verse number 22 ambayo ni ya mwisho ile B, maandiko inasema ya kwamba yeye hukuja katika utimilifu wa wakati. Bwana apewe sifa. Huyu ni Mungu ambaye wakati mwingine anakuruhusu ukae ama umtafute na baadaye ili akuje aingilie kati. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba mahali ambapo tumesoma Musa alipomlilia Mungu, maandiko inasema hivi, Musa akanyosha mkono wake, Mungu akamwambia, nyosha mkono wako na uelekeze katika ile maji. Na maandiko inasema ya kwamba Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Yaani wakati ambapo Mungu alipoingilia kati, wana wa Israeli ndio walilia, Wana wa Israeli ndio waliteseka, waliangalia mbele wakaona kana kwamba hakuna matumaini, lakini wakati wa Mungu ulipoingilia, maandiko inasema ya kwamba akawaambia Musa ya kwamba anyoshe mkono wake na ili ya kwamba uelekeze katika bahari, na yale maji ambayo yalionekana kana kwamba hakuna nafasi, maandiko inasema hivi ya kwamba yakarudi nyuma, ama yakarudi tena, yakarudi nyuma na ili iwape wana wa Israeli nafasi. Bwana atukuzwe. Yawezekana umepita katika challenges, yawezekana umepita katika changamoto, sio ya kwamba haumjui Mungu ama yule Mungu ambaye unayetumikia ya kwamba hawezi kufanya kazi, lakini ukweli ni ya kwamba anakupa nafasi ya kuendelea kumtafuta na pia kumngojea, kwa sababu wakati wake ukifikia, maandiko inasema ya kwamba anaingilia kati. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na mstari wa 22 inasema ya kwamba wana wa Israeli wakaenda ndani ya bahari katika nchi kavu. Imagine mahali ambapo palikuwa ni maji, maandiko inasema wana wa Israeli wakatembelea katika nchi kavu. Bwana apewe sifa. Ni nini hili ambalo Bwana hawezi kulifanya? Ni nini hili ambalo linaweza kuwa gumu kwa Mungu? Lakini mchana wa leo nimekuja nikuambia ya kwamba bado endelea kumtazamia huyu Mungu, maana wakati wake ikifika anaingilia kati. Bwana apewe sifa. Na wakati mmoja, wakati ambapo Mungu alitaka Bwana wetu Yesu Kristo azaliwe hapa duniani, maandiko inasema ya kwamba in the book of Luke chapter number 1, utaenda usome na utagundua ya kwamba Mungu anatuma malaika Gabrieli, na wakati ambapo anapoendelea anamtuma kwa Zakaria na pia kwa Mariamu. Na maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo alipokuwa ananena na Mariamu, Mariamu aliona kana kwamba hili jambo haliwezi kufaulu. Lakini mstari wa 37 maandiko inauliza ya kwamba Mungu ama malaika wa Bwana akamuuliza Mariamu, ni neno gani lililo gumu kwa Bwana asiloliweza? Bwana apewe sifa, maana yeye ni zaidi ya mambo yote. Yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye ameniumba mimi. Kwa hivyo ananielewa vizuri, anaweza kufanya mambo kulingana na vile yeye mwenyewe anataka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lako na langu ni kuzidi kumtazamia huyu Bwana, ni kuzidi kumtumainia huyu Mungu, na ili ya kwamba akaweze kuingia kati ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Najua wakati mwingine yawezekana ni ndoa, umejaribu kung'ang'ana na unaona kana kwamba hakuna matumaini. Yawezekana ni hali ya maisha, umeng'ang'ana na karibu uinue mikono, lakini wacha nikwambie ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu anaingilia kati. Bwana apewe sifa. Tuunganishe na story ya hawa wana wa Israeli bado wakielekezwa na Joshua, that is Joshua chapter number 3. Tusome mistari kadhaa pale na itakuwa vizuri. Joshua chapter number 3 kuanzia tu mstari wa 7. Okay, niruhusu nisome hii New Living Translation. Inasema hivi, mstari wake wa 7: The Lord told Joshua, today I will begin to make you great leader in the eyes of the Israelites. They will know that I am with you just as I was With Moses. Give this command to the priests who carry the Ark of the Covenant. When you reach the banks of the Jordan River, take a few steps into the river and stop there. So Joshua told the Israelites, "Come and listen to what the Lord your God says. Today you will know that the living God is among you. He will surely drive out the Canaanites, Hittites, Hivites, Perizzites, Girgashites, Amorites, and Jebusites ahead of you. Hii ni Mungu anaongea na Musa na anaongea na Yoshua. Wakati huu already Musa ashaondoka na bado wana wa Israeli hawajamaliza safari, lakini Musa ameondoka na Mungu amepea nafasi Joshua na ili aelekeze wana wa Israeli. Na maandiko inasema ya kwamba wakati Yoshua alipochukua nafasi ya kuelekeza wana wa Israeli, alijiangalia akaona kana kwamba yeye hawezi, lakini ukweli ni ya kwamba alisahau hii kazi ama hii kazi aliyokuwa akiifanya haikuwa yake, ilikuwa ya Mungu. Kile ambacho huwa unafanya siku ya leo haikuwa yako, Bwana atukuzwe, lakini huwa inakuwa ya Mungu. Katika nafasi ambayo umeaminiwa katika ufalme huu, haufanyagi kazi iliyo yako, lakini unafanya kazi kwa niaba ya Mungu. Siku ya Jumapili tuliambiwa hapa ama tulikumbushwa hapa ya kwamba hii dunia haufai ama roho hana nafasi. Hata siku ya leo tumekumbushwa na mchungaji, maana hii dunia huwa inakaliwa na wanadamu. Bwana apewe sifa, maana roho hawezi kaa dunia hii, na ndiposa Yesu Kristo ili ya kwamba azaliwe, licha ya kwamba alikuwa Mungu, lakini maandiko inasema ni lazima angezaliwa kupitia njia ya mwanadamu, maana dunia hii huwa inakaliwa na wanadamu. Bwana atukuzwe. Na wakati wewe uko hapa kama mwanadamu, umesimama kwa niaba ya Mungu, na ili ufanye kile ambacho kingempendeza Mungu, kingeleta watu katika ufalme, kingeongeza value ya ufalme ambao umeaminiwa. Bwana atukuzwe. Lakini ukweli ni ya kwamba wakati mwingine sisi huwa tuna relax, sisi huwa tuna assume, unaamua, unasema ya kwamba kwa sababu nimeaminiwa mambo madogo, mimi sio kama nani, unakosa kuifanya vizuri. Lakini mchana wa leo endelea kufanya katika ile njia ambayo inaweza letea Kristo utukufu, inaweza letea Mungu utukufu. Na wana wa Israeli bado hawajafika katika nchi ya ahadi, na wangelidhania ya kwamba ama ungelidhania kama mwanadamu wakati walipovuka hii bahari ya Shamu, ungedhania ya kwamba wamefika ama imekuwa mwisho wa matatizo, lakini maandiko inasema ya kwamba wakati walipofika katika ama walipovuka ile bahari ya Shamu, bado waliingia katika jangwa. Wanapewe sifa. Wakati ulipookoka haukumalizana na shida, lakini bado unaendelea kung'ang'ana. Haleluya! Unaendelea kupitia hali ambayo inakutuma wewe umtafute Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wakati ilipofika hapa, wakati mahali ambapo tumesoma in the book of Joshua, tunaona Mungu akiongea na Joshua na anamwambia, kwa sababu alimwangalia akaona huyu jamaa ameanza kuwa na uoga, ameona, na unajua ilikuwa Joshua ukiangalia kama hali ya kawaida, maana wao Joshua walipelekana na Musa, kwa hivyo alielewa ile safari ambayo Musa alipitishia ama alipitishia wana wa Israeli. Kwa hivyo alikuwa anajua kila kitu, na alipoangalia akaona Mungu ameondoa Musa, kwa hivyo yeye ndiye amebaki, na akawa na uoga. Na tunaona in chapter number 1 tunaona Mungu akimwambia kwamba be strong and courageous. Bwana apewe sifa. Na ili ya kwamba aweze kufanya nini?
Kuendelea na safari hii. Na hapa chapter number 3, Mungu anamwambia Joshua ya kwamba kuanzia leo nitakufanya ama watu. Mstari wa saba, wa kumi, mstari wa 7 inasema hivi, that is 3 chapter number 3 verse number 7. Inasema hivi, Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya wana wa Israeli, yaani ili ya kwamba wafanye nini? Wapate kuniamini mimi. Haleluya, Bwana apewe sifa. Na Joshua akawa na ujasiri na akaambia wana wa Israeli ya kwamba wakuje, maana already Mungu wao angelitamani kuendelea pamoja na ye, pamoja kuendelea ama kunena pamoja na wao, na akawapa ile command. Command ni nini? Ni amri, si ni kweli? Kwa hivyo hakuwasihi, aliwaamrisha ya kwamba verse number 8, give this command to the priest who carry the ark of the covenant, the ark of the covenant. When you reach the banks of the Jordan River, take a few steps into the river and stop there. Mungu akamwambia Yoshua achukue ile amri, awachague hawa makuhani na ili awape amri ili wafanye nini? Waichukue sanduku la agano na wapate kuingia katika ile mto Yordan. Elewa ya kwamba mto Yordan kwa sifa zake haukuwa mto mzuri, maana wakati mwingi ulikuwa mto ambao sio safi, lakini kwa njia nyingine ulikuwa unawakilisha ile kurudi chini ama kunyenyekea. Maana ukiangalia wakati ambapo Naaman alipofika kwa mtumishi wa Mungu akitaka aponywe, alitumwa wapi? Jordan. Bwana apewe sifa. Na akaangalia akasema, mbona Jordan? Mbona mto wa Jordan? Kwani hakuna mito mingine? Maana haukuwa mto mzuri. Na maandiko inasema wakati wana wa Israeli walipokuwa wanavuka mto Jordan, haukuwa tu wakati wa kawaida, ulikuwa wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno mto Jordan ulikuwa umejaa. Na huu wakati ambapo umejaa, Mungu ndiye anataka avukishe wana wa Israeli in the promised land, ama in the land of promise. Bwana apewe sifa. Maana hii ilikuwa ni ngazi ya mwisho. Haleluya. Wakati mwingine walipita katika ile Red Sea, lakini hapa kuvuka Yordani ilikuwa ni nafasi ya mwisho, maana ng'ambo nyingine ilikuwa the promised land. Na ndiposa tumesoma tukaambiwa ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nanyi, atawaondoa Wagirgashi, Wahiti, Wahivi, Waperizi, Wayebusi na makabila saba. Kwa niaba ya nini? Kwa niaba ya wana wa Israeli. Kwa hivyo walikuwa na ile nafasi ya kuamini Mungu, Bwana atukuzwe. Lakini ukweli ni ya kwamba kuna mto ambao umejaa na wana wa Israeli wanataka wapite, na maandiko inasema ya kwamba Musa ama Joshua akaambiwa na Mungu, chagua makuhani. Haleluya! Na ili wafanye nini? Wabebe lile sanduku la agano. Asubuhi ya leo tumekumbushwa sanduku la agano halingelibebwa na kila mtu. Halo. Lakini ilibidi libebwe na watu ambao wamechaguliwa ama watu ambao wameteuliwa, ambao walikuwa ni makuhani. Na ninaona hao watu wakibeba, na wakaambiwa ya kwamba Joshua, nilipokuwa nikisoma hii Biblia hii ya New Living Translation inasoma tofauti kidogo, maana inasema hivi, mstari wake wa 9 ilikuwa at least inaelezea kwa undani kidogo.
Mstari wake wa 9 inasema, mstari wa 10 inasema hivi, today you will know that the living God is among you. He will surely drive out the Canaanites, hao makabila saba. Mstari wa 11, look, the ark of the Lord, the ark of the covenant, which belongs to the Lord of the whole earth. Yani anawaambia Musa na Joshua anawaambia kwamba hii sanduku la agano ambalo ni la Mungu wenu, ambao ni Mungu wa dunia yote. Na baadaye anasema hivi, will lead you across the river Jordan. Bwana atukuzwe. Mungu ambaye ni wa uweza wote, ambaye ameumba mbingu na dunia, anawaambia ya kwamba atawaongoza, he will lead you to cross river Jordan. Na baadaye mstari wa 12 wanaambiwa kwamba now choose 12 men from the tribes of Israel, one from each tribe. The priest will carry the ark of the Lord, the Lord of all the earth. As soon as their feet touch the water, the flow of the water will be cut off upstream, and the river will stand up like a wall. Mstari wa 14, so the people left their camp to cross the Jordan, and the priests who were carrying the Ark of the Covenant went ahead of them. It was the harvest season, and the Jordan was overflowing its banks. But as soon as the feet of the priests who were carrying the ark touched the water of the river's edge, the water above that point began backing up a great distance away at a town called Adam, which is near Zarethan. And water below that point flowed on to the land, onto the Dead Sea, until the riverbed was dry. Then all the people crossed over near the town of Jericho. Bwana apewe sifa. Na ukimalizia hapo mstari wa mwisho inasema, meanwhile the priests who were carrying the ark of the Lord's covenant stood on dry ground in the middle of the riverbed, and as the people passed by, they waited there until the whole nation of Israel had crossed the Jordan on dry ground. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba Joshua akaambiwa na Mungu achague makuhani ama achukue makuhani na ili wachukue sanduku la agano. Na maandiko inasema ya kwamba walipochukua ile sanduku ya agano, wakawa wanaanza ile nafasi ya kutembea na ili wavuke mto Yordani. Na maandiko inasema ya kwamba Musa akahakikishiwa na Mungu ya kwamba hawa watu watakapogusa miguu yao katika ile maji, mto utakauka. Ilihitaji imani. Bwana apewe sifa, ili kwamba Mungu aingilie katika maisha yako. Inahitaji imani. Bwana apewe sifa. Inahitaji kumwamini, inahitaji kusimamisha imani yako, maana hawa watu hawakuwa ama mto Yordani haukuwa umekauka kabla wakanyaga, lakini walikanyaga ili ukauke. Bwana apewe sifa. Ile shida ambayo unapitia ikabili, halo, ikabili, kabiliana naye, na ili kwamba Mungu apate kuingilia kati. Na wakati ambapo hawa makuhani walipokanyaga yale maji, maandiko inasema ya kwamba ama ile mto, yale maji yalirudi nyuma yakatengeneza ukuta upande wa nyuma. Kwa hivyo maji yakakosa kuteremuka katika the Dead Sea. Halo. Na wana wa Israeli wakapita, na hii safari walipita in the promised land. Kwa hiyo wakati ambapo Mungu ameingilia kati, unapita katika ama unafika Your destiny. Bwana apewe sifa. Lakini ili ya kwamba ifanyike kile ama ifanyike lile, kuna mambo ambayo yuwafaa kuyafanya. Haleluya. Nilikuwa naangalia, ninaona ili ya kwamba Mungu apate kuingilia. Jambo la kwanza, we must trust God and have faith in him always. Yaani tuwe na ile nafasi ya kumwamini na kuwa na imani katika yeye kila wakati. Bwana apewe sifa. Unajua wakati mwingine unaweza taka msaada, lakini unapoangalia msaada mahali pa kuupata, kama vile tulikumbushwa hapa Jumapili mbili, naamini watu walikuwa kujimwaga. Bwana apewe sifa. Na wakasema ya kwamba walienda kutafuta msaada kwingine, si ni kweli? Lakini kweli ni ya kwamba msaada wa kweli unapatikana kwa huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Msaada wa kweli hauko kwa watu wengine, uko kwa huyu Mungu ambaye ni mwenye kuumba dunia yote. Na wakati mwingine unamruhusu achukue nafasi yake, lakini sisi wakati mwingine tunakuwa na ile haraka, tunakuwa na ile mbio, tunakosa ile nafasi ya kustaa ama subira, na tunaharakisha ili mambo yetu yafanyike. Bwana apewe sifa. Lakini kweli ni ya kwamba just trust God and have faith in him always. Kuna hadithi imeandikika katika Marko 2. Kuna hadithi imeandikika hapa katika Marko 2, na maandiko inasema hivi, mstari wa kwanza, akaingia Kapernaumu tena. Huyu ni Yesu, na alikuwa ameondoka Kapernaumu, maana Kapernaumu ilikuwa already Yesu ameifanya kuwa mji wake, kwa sababu already alipata kufukuzwa ama alipata kukataliwa katika mji wa Nazareth. Bwana apewe sifa. Lakini haya ma cities yote yalikuwa pamoja, maana yalikuwa katika Galili. Na hapa tunaona maandiko inasema ya kwamba Yesu akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadhaa, na ikasikiwa kwamba yupo nyumbani. Wakati ambapo Yesu alipokuja, watu wakasikia yupo nyumbani. Na mstari wa pili, mstari wa umefuata, wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anashughuliwa na watu wanne. Wakati ambapo iliposikiwa Yesu ameingia katika mji, maandiko inasema ya kwamba pakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza. Maana already walielewa ya kwamba hapa Yesu akiingilia kati, shida yetu ama shida ya huyu rafiki yetu imefanya nini? Imeisha. Bwana apewe sifa. Walitambua, hawakujaribu kwa waganga, lakini hapa walielewa Yesu ameingia katika mji. Na maandiko inasema ya kwamba kwa sababu hangejiweza, alihitaji ushirika, na ili wamsaidie wampeleke kwa Yesu. Na walipompeleka kwa Yesu, maandiko inasema mstari ambao umefuata, mstari wa 4, na walipokuwa hawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kulivuja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Kwa hivyo walimaki wakajua Yesu, sijui walipata nini ili waone mahali ambapo Yesu yuko, lakini waliangalia wakaelewa ya kwamba hapa tukipanda juu na tutoe ile tofali, Unajua ukiangalia nyumba za kitambo ilikuwa inajengwa na matofali juu. Si ilikuwa inapangiliwa vizuri, inafanya nini? Inawekwa vizuri, baadaye chini inatandikwa karatasi, alafu hiyo matofali inapangwa vizuri na mvua haijenyesha kwa nyumba. Amen. Na hawa watu waliangalia wakaona inawezekana hiyo hekalu ilikuwa imeundwa hivyo. Maana waliangalia wakaona, maana ukiangalia hawakuwa na nyundo. Hakuna mahali imetajwa walikuwa na nyundo. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengine haikuhitaji kuzunguka, lakini inakuhitaji kufanya nini? Kumtazama huyu Yesu, kumwamini huyu Yesu. Hawa watu walipoangalia wakaona sasa kile tutakayefanya na ili rafiki yetu apate kuponywa ni kutoa matofali ama kutoa matofali juu na ili tumteremshe. Na maandiko yanasema ya kwamba walipomteremsha Yesu aliangalia wale waliokuwa juu na akaangalia huyu jamaa akamwambia, wewe umesamehewa dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu already Mungu amefika wakati wake wa kuingilia kati. Wakati mwingine wale watu ambao unakaa na wao, kaa na wao vizuri. Bwana apewe sifa. Yawezekana hao ndio watakusaidia kupata muujiza wako. Bwana atukuzwe. Yawezekana hao ndio watakusaidia. Kwa sababu gani? Maana huyu jamaa kama angekuwa amekaa na hawa watu, ule muujiza wake hangepata. Yesu hangeingilia katika maisha yake. Lakini kwa sababu kulikuwa na watu walimsaidia, walimbeba ili maono yako yatimike. Kuna watu wanafaa katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Yawezekana ni huyo dada ambaye mko naye, yawezekana ni huyo ndugu ambaye mko naye, na wewe haujui, maana yeye ajuaye ni Mungu. Bwana atukuzwe. Lakini ili kile, unajua kuna Mungu kuna mahali ambao angelitamani ya kwamba wewe ufike. Bwana apewe sifa. Haijalishi katika kama ni maisha ya huduma, maisha ya jamii, maisha ya kawaida, lakini kuna mahali ambao angelitamani ufike. Na sio kusema ya kwamba wewe mahali uko sasa ni kufika ulifika. La. Kuna mahali angetamania ufike, lakini inakuhitaji mukae na hao watu vizuri ili wakusaidie. Maana ukiamua kwamba hautakaa na watu vizuri, utakaa na Mungu vizuri. Nimekwambia Mungu ni roho. Na ili ya kwamba ukanyage hatua nyingine unahitaji mtu. Bwana apewe sifa. Hawa watu wakasaidia huyu jamaa na akafika pale. Alipofika pale, Yesu akaingilia kati. When God intervenes. Point number 2. Don't allow the waves to move you. Usikubali mawimbi ya kuondoe. Ili ya kwamba Mungu apate kuingilia kati, usiruhusu mawimbi ya kuondoe. Maana katika dunia hii kuna mawimbi, na wakati ambapo utaruhusu ya kuondoe, hautapata muujiza wako. Yesu hataingilia katika maisha yako. Ni kweli ndio umeokoka, ni kweli ndio unamtumikia, lakini unafaa mambo mengine, aidha ukabiliane nao, ukabiliane nao ama na yao, nayo sio nao, nayo nayo hiyo umesema. Bwana apewe sifa. Ya kuvaa mambo mengine ukabiliane nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiruhusu mambo mengine yaingilie kati yako ama ya tawale ama yachukue nafasi, yatakuondoa. Na wakati ambapo yatakuondoa, hautaona muujiza wako. Bwana apewe sifa. Hautaona huo muujiza wako. Kwa hivyo Don't allow the waves to move you. Usikubali mawimbi ya kuondoe. Haleluya. Usikubali mawimbi ya kuondoe. Tunakumbuka yule dada ambaye alitokwa na damu miaka 12. Si tunamkumbuka? Na maandiko inasema ya kwamba huyu alikuwa amejaribu mambo mengi. Alikuwa amejaribu mambo mengi. Maana huyu alikuwa ameenda mpaka kwa waganga na hawakumsaidia. Lakini alipoangalia akaelewa ya kwamba Yesu anapita. Wakati mwingine ni vizuri kuwa katika roho. Bwana apewe sifa. Ili ya kwamba mambo mengine unafanya nini? Unavuta heri. Unaelewa Yesu, maandiko yanasema Yesu akaelewa Yesu anapita. Na alipoelewa Yesu anapita, maandiko yanasema ya kwamba alipenya katikati ya watu na akaligusa lile vazi lake. Na baadaye muujiza wake ukapatikana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati mwingine usiangalie mawimbi. Maana inawezekana huyu mtu angeliogopa, kama angeliogopa aseme hao watu wataniweka chini, wataniangusha. Maybe wanaangalia ninanuka, maybe in fact hiyo shida yake ilimsaidia. Kwa sababu kama alikuwa ananuka walimuondokea njia ili anakuwa na nafasi nzuri. Bwana apewe sifa. Lakini baadaye akapata muujiza wake. Don't allow the waves to move you. Najua wakati mmoja nilipokuja katika kanisa hili, na si hata sikuwa nimekuja, nilikuwa nimekaa, na ikafika wakati kama mwanadamu, ikafika wakati na nikawa nimefika mahali ambapo palikuwa nzito ama palikuwa gumu kwangu, na ninakumbuka nikiongea na Elder Kamau, nikamwambia hapana. Na mimi wakati huo nilikuwa ninakaa somewhere hapa, na nikamwambia sasa mahali ambapo mimi nimefika, nasikia tu nimefika mwisho, nataka kuanzia Jumapili nirudi pale nyuma nikaage hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mambo yaliyokuwa yamenipata. Bwana apewe sifa. Na mzee yeye aliniambia hapana, makosa unaweza fanya ni kuondoka hapo mbele ukae nyuma. Halo. Yaani makosa ninaweza fanya ni kukubali mawimbi yanibebe. Bwana atukuzwe. Mawimbi yanaweza inuka ndio, lakini usiruhusu ya kubebe. Maandiko inasema hivi in the book of Psalms chapter number 89 verse number 9. Maandiko inasema Bwana ndiye hukitawala kivuli cha bahari, na mawimbi yake yanapoinuka huyatuliza. Haleluya. Bwana apewe sifa. Usikubali mawimbi ya kubebe. Ni kweli kabisa alinisaidia. Kama vile nimekuambia unasaidiwa na watu. Amen. Bwana apewe sifa. Na kile ambacho kilichokuwa nikiogopa baadaye kilirudi nyuma. Huo mlima ulirudi nyuma. Bwana apewe sifa. Na bado ukaniwasha kama nimefanya nini? Bado nimeokoka. Bado nimesimama. Na baada ya kuvuka katika hiyo au ama baada ya huo mlima kuondoka, niko hapa siku ya leo. Bwana apewe sifa. Yawezekana kama ningeruhusu mawimbi yanitawale ama yanibebe, siku ya leo singesimama hapa. Bwana apewe sifa. Siku ya leo singekuwa mahali ambapo niko, lakini nilipata mtu akanisaidia. Bwana apewe sifa. Leo nimekuja nikusaidie. Amen. Bwana apewe sifa. Nikuambie ya kwamba don't allow the waves. Nimesema the waves, sio wind. The waves, don't allow the waves to move you. Don't allow the waves to move you. Usikubali. Unajua mawimbi huwa yanabeba maji, lakini baadaye Nafasi yake yanarudi. Bwana apewe sifa. Lakini unajua wind, kama vile walivyokuwa wameandika, upepo ukikubeba ukuondoe, kurudi mahali ambapo ulikuwa ni gumu, si ni kweli? Lakini mawimbi yanafanya mambo yake, lakini baadaye yakitulia, unabaki ukiwa umesimama hapo. Bwana apewe sifa. Lakini ukiruhusu ya kubebe, ya kuzungushe, yatakumaliza. Amen. Bwana atukuzwe. Na wajua wakati ambapo umesimama, Yesu anakuja. Number 3, be ready to face the opposition stroke challenges. Be ready to face opposition and then be ready to face challenges. Amen. Katika dunia hii, katika safari hii kuna opposition. Na unajua opposition haikuwaji watu wa nje. Yawezekana wengine inakuwa wale unasema marafiki. Wao ndio wanakupinga. Halo. Yawezekana wale ambao ungetarajia wakusaidie, wao ndio wanakupinga. Bwana atukuzwe. In the book of Mark, chapter number 40, chapter number 10, verse number 46. Kuna mahali ambapo kuna story ya Timayo mwana Bartimayo mwana wa Timayo ambayo huwa tunataka kuisoma sana. Na ukiangalia huyu jamaa, wale watu walikuwa wamsaidie, ndiye walikuwa wanamwambia washa kupiga makelele, washa kusumbua mwalimu. Ndio anapita, lakini washa kumsumbua. Bwana apewe sifa. Many rebuked him and told him, be quiet, told him to be quiet. But he shouted all the more, Son of David, have mercy on me. Na tunaelewa hiyo hadithi venye ilienda. Bwana atukuzwe. Lakini hao watu badala, na huyu jamaa haoni, lakini hao watu ambao ungetarajia wamsaidie ili apate kuona, ndio wanamwambia wewe wacha kusumbua mwalimu, unampigia makelele. Bwana apewe sifa. Na haoni, na anataka msaada wa kuona, lakini Mungu aliingilia kati. Bwana apewe sifa. Be ready to face the opposition. Be ready to face the challenges. Katika hii maisha kuna challenges. Bwana atukuzwe. Na kama kuna mtu ambaye amepita hizo, unasema challenges hizo, sio mwingine ni mimi. Lakini ukweli ni ya kwamba kwa msaada wa Mungu nimefika mahali ambapo nimefika. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. When God intervenes. Nilifika mahali mpaka huyu dada akaniambia, huku tutaikara ingi, turacoka Naivasha. Lakini kwa sababu ya Mungu, hey, nikamwambia kama sio Naivasha, Naivasha siwezi rudi. Nikasimama kama mwanaume. Na wakati mwingine inakulazimu usimame, Bwana atukuzwe. Nikamwambia kama ni Naivasha sirudi, maana huko sio kwetu. Huko ni kazi tulikuwa tunafanya na iliisha. Na kama iliisha, hatuna pesa ya kwenda kuanzisha kazi nyingine. Kama ni kurudi, wacha tuende Nyeri, ndio nyumbani. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu aliingilia kati. Bwana apewe sifa. Mungu aliingilia kati. Sasa aniambiage twende. Halo, aniambiage twende. Bwana kabla kutembea. Twende kutembea. Bwana atukuzwe. Maana kuna wakati ambapo unapita katika challenges katika maisha. Bwana atukuzwe. Na hizo challenges wakati mwingine huwa zinatusaidia kumjua Mungu zaidi, hata kusonga katika nafasi zetu. Amen. Kama sio huyu, kama sio hizo challenges, singekuwa hapa. Maana hizo challenges zilituma tupatane na mke wa mchungaji. Na Na baadaye nikawa nikisoma wapi? Furu Coast. Mimi sikulelewa Furu. Ningeenda Independent. Maana huko ndio nililelewa. Na nikaja tukawa tukisoma na huyu mzee. Huyu mzee tulikuwa tunashiriki pamoja na yeye huko town. Lakini siku moja kukakuja mawimbi haya tumesema. Mambo ikatokea, nikaambia Mungu nisaidie. Nikatafuta mahali pa kushiriki. Nikaambia Mungu, maana wakati huo ilikuwa boda, sijui hii boda ya baiskeli ndio zilikuwa mingi. Nikaambia Mungu, washa mimi, maana sitaki nikae nyumbani, nataka niende kanisa. Lakini siku hiyo nilijiandaa nikaenda kazini. Nikasema lakini ninaenda kanisa. Huyo mama akaniambia unaenda wapi? Kanisa. Lakini nikaenda kazi. Nikakaa huko nikaambia Mungu nisaidie, unionyeshe mahali ambapo nitaenda. Nikachukua boda, nikasema kuanzia pale veterinary hapo kuna makanisa mengi, sitakosa moja. Lakini ukweli ni ya kwamba nikashukia hapo veterinary kwenyewe. Niliposhuka nikakuja nikiangalia makanisa, nikakuja nikiangalia, nikakutana na ndugu mmoja alikuwa rafiki yangu. Amesimama, amekuja na mtoto, amesimama kwa shashi mwa mlango. Akaniambia tukasalimiana, akaniambia siingie. Nikamwambia hapana, nikamwambia sitaingia leo na ninaenda kutafuta kanisa. Sikuingia. Nikateremka tu. Mungu angeruhusu mimi ningeingia pale, saa hii singekuwa hapa. Kwa hivyo Mungu aliruhusu nifanye nini? Niendelee. Nikafika ingine iko hapo saa hii. Iko hapa, iko pale juu, iko hapo hata saa hii. Imejengwa ghorofa na sijui ni ghorofa na bado haijaisha. Lakini nilipoingia pale nikazama mwanadamu, nikasema maybe hapa Mungu ndiye ameamua nini. Wakati hiyo haikuwa imejengwa hivi, ilikuwa bado ya mabati. Nilipoingia hakuna kitu nilisikia. Mungu aliruhusu nisisikie kitu. Na wakati wa wageni waliambiwa simameni wageni, mimi sikusimama, niliondoka nikaenda. Nikakuja miguu nikiambia Mungu, si unisaidie, si unionyeshe mahali ambapo nitashiriki. Wakati ambapo unapitia katika challenges, wewe nakusaidia. Na nikiteremka hapo nikaambia hii sauti ikakuja ikaniambia hapana, si wewe mnaishi na mtumishi wa Mungu, mbona usiende kanisa yako? Angalia yale mambo walikufanyia. Nikakumbuka huyu mama. Simama, Mungu akubariki. Bwana apewe sifa. Na nilipofika nyumbani nikakutana na huyu dada. Wakati huo nilikuwa nimetoka, tulikuwa tunaishi kwa Baba Kamau tukiwa na mchungaji, lakini nilikuwa nimeondoka kwa Baba Kamau, nimeenda tunaishi na Mama Jerry, huyu mgeni. Tulikuwa tunaishi na yeye hapo plot moja, na kwa sababu nimeondoka kwa Baba Kamau, sio kwa sababu mambo imekuwa mazuri, hata pesa ya kula inakosa. Huyu mzee nikamwambia hapana, utaniruhusu mimi nikikaa hapa kwako sitaweza kukulipa, na ni vizuri wakati mwingine kutumiaga hekima, usilemewe wala tukuzwe. Nikamwambia nikikaa hapa sitaweza kukulipa, niruhusu niondoke, hata kama niko na deni ya mwezi mmoja yako. Akaniuliza utaacha nini? Nikamwambia siwashi kitu, naenda tu, lakini nitakutafutia pesa. Lakini aliniruhusu. Bwana apewe. Na hiyo ili pesa ipatikane, huyo mzee anaweza kuambia ilibaki shilingi 2,000, lakini hiyo niling'ang'ana ili ipatikane. Bwana atukuzwe. Lakini wakati ambao tunaishi kwa nafika nyumbani, nakutana na huyu mama ananiuliza, hapana, umetoka wapi? Shashi. Umeenda Shashi? Nimeenda. Au umeamua tushiriki huko? Nikamwambia, nikanyamaza kwanza. Akaniambia mimi kama utaenda, mimi sitaenda huko. Nikamwambia, nikataka nisikie kenye anataka. Maana ni vizuri kusikia mtu, si kweli? Ama namna gani Joro? Si unasikiza? Akaniambia mimi nitakuwa nikienda na rafiki yangu. Wapi? Rafiki yako nani? Mama wa boy wa Wanyoike. Wapi? Nikamwambia hata mimi nitakuwa nikienda huko. Already nilikuwa nimekata kauli. Bwana atukuzwe. Saa hii tuko hapa. Bwana apewe sifa. Kama inawezekana hatungepita katika hizo challenges, hatungekuwa hapa. Hivi inawezekana tungefanya kama vile asubuhi kuna neno mchungaji alisema hapa. Mimi tungefanywa hivyo, lakini Mungu alisaidia.
Tuanguke mikononi mizuri. Bwana apewe sifa. Na kupitia hii jamii ya mchungaji, si nimefika mahali ambapo nimefika. Aha. Bwana apewe sifa. Unajua kuna mambo mengine unaweza fikiria uone tayari ndoto, uone kama ni ndoto. Bwana apewe sifa. Mambo mengine yanafanyika, unaona kama ni yanawezekana yawe madogo, lakini inakuwa kama nini? Kama ndoto, kama drama. Ni kama ndoto, ni kama drama, lakini ni Mungu amehusika, ni Mungu ameingilia kati. Bwana apewe sifa. Ikaga maundu mega, fanyaga mambo mazuri. Huyu mama ako hapa kwa sababu ya mchungaji. Na sasa mchungaji akisema, do you know, for your information, do you know tuna mchungaji mzuri? Do you know kuna mchungaji ukiingia kwa ofisi ukitaka kumuona una book appointment. Nashukuru Mungu maana mchungaji wetu yeye hubook appointment. Hata ukikuwa kwa ibada unasema na si mchungaji yako, unauliza mwenye unaona hapo karibu, mchungaji mwenye unaenda tu, nataka kumuona, naenda tu umuone. Hata kuuliza kwa nini umekuja haya masaa, labda akuambie kwa nao niko busy ama nafanya hivi na hivi, si tukutane siku fulani, na ukuji na pesa ili umuone. Bwana apewe sifa. Kuna mchungaji hawezi ingia gari yake, hiyo ni ya kumbeba. Bwana atukuzwe. Lakini nashukuru Mungu maana tuliangukia mikononi mizuri, na siwa ati kwa sababu wametukuza ama kwa sababu wametusogesha kiwango kingine katika maisha ya rohoni. Sisemi hivyo kwa sababu ati tunapendelewa. Maana kama ni kupendelewa, Mungu ndiye anajua. Si ni kweli? Bwana apewe sifa. Maana mahali ambapo unataka ufike, utafika kupitia huyu mchungaji. Bwana apewe sifa. Utapita kupitia huyu mchungaji. Kama unataka, kama Mungu amekusudia utakuwa mchungaji, utakuwa mikononi mwake. Bwana apewe sifa. Situngojee Mungu. Be ready to face the opposition, be ready to face the challenges, na ili upate kusonga. Haya, nikimalizia, oh, masaa yako imeisha. Si uniruhusu nisome hizi points sita, endeleza. Number 4, be strong and courageous. Kuwa na strong ni kuwa na nguvu na ujasiri. Be strong and courageous. Kama unataka Mungu aingilie, be strong and courageous. Bwana apewe sifa. Usiondoke, hata kama wakikuinukia usiondoke. Bwana apewe sifa. Wakiongea usiondoke, maana wataongea leo, kesho watafanya nini? Watanyamaza. Na kama wataandika majina kwa nyuma ya mgongo wako, kwa nguo yako wanaandika nyuma. Wanasemaga, kuna msemo wa Kiebrania unasemaga ndonishire ikobi. Maana huku nyuma mimi sioni, wewe ndio unaona. Bwana atukuzwe. Na hata kama ni maneno waandike huko, si kesho nitabadilisha nguo, kwani nitakaa na hii moja? Na wakiandika kwa mgongo, wewe hauoni, imefunikwa na nguo. Be strong and courageous. Number 5, always connect yourself with the men of God. Always connect yourself with the men of God. Bwana apewe sifa. Kuconnect ni kujiunganisha. Jiunganishe na mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Jiunganishe na mtumishi. Kama unataka usonge katika nafasi nyingine na Mungu aingilie katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Connect with the men of God. Na unajua the word men inasimamia either anaweza kuwa mwanaume ama kwamba anaweza kuwa mwanamke. Kama umewekwa chini ya mtumishi wa Mungu, huyo connect, jiunganishe na huyo mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ili wana wa Israeli wafike the promised land, ili wahitaji makuhani watangulie wakiwa wamebeba sanduku la agano. Na unajua sanduku la agano ilikuwa Inamaanisha ama inaakilisha the presence of God. Bwana apewe sifa. Waliwabidi wabebe the presence of God ili wafanye nini? Ili hawa wana wa Israeli wafuate. Na baadaye tunaona wakifanya nini? Wakifika the promised land. Bwana apewe sifa. La mwisho, be a righteous person. Be a righteous person. Kuwa mtu mwenye haki. Okay, kwa hiyo ya connect, always connect with yourself with men of God. Andika Second Chronicles chapter number 20 verse number 20. Taenda usome. Ni wakati ambao mtumishi wa Mungu Yehoshafati na akasema ya kwamba akapiga sauti akasema, muaminini Mungu. Siniwekee hiyo tafadhali. Second Chronicles chapter number 20 verse number 20. That is Second Chronicles. Wakaamka asubuhi na mapema, wakasema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Na baadaye inasema muaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, amini yule kuhani anayekuhudumia. Bwana apewe sifa. Wacha kuwa hiyo kila wakati ni kuoppose kila kitu. Wewe unakuwa rebellious na sio vizuri. Muamini, Bwana apewe sifa ili ufanikiwe. Na pia kama unataka kudhibitika, amini Mungu. Bwana apewe sifa. Be a righteous person. Kuwa mtu mwenye haki. Kama unataka kufaulu na kama unataka Mungu apate kuingilia katika maisha yako, kuwa mtu mwenye haki. Bwana apewe sifa. Wacha tu kila wakati unakaa tu mtu hawezi akakuamini. Ati ukisema kitu mtu hawezi akakuamini. Kuwa mtu mwenye haki. Wacha ndio yako iwe ndio, la yako iwe la. Bwana apewe sifa. Na baadaye utauona ama utaushuhudia uaminifu wa Bwana. Si Bwana awabariki.